Nne tarehe 20 mwezi wa 4 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Azam wasema tunataka ubingwa. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine kubwa kabisa katika gazeti nasema Yanga yaahidi ushindi dhidi ya Gwambina leo. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Simba na Zahera wanalo jambo. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Fiston azungumzia mkataba wake wa Yanga. Leicester yatinga fainali FA kibabe. Na habari nyingine nasema Leicester yatinga fainali FA kibabe. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Nabi safi Jangwani, hatua na wasaidizi kuishuhudia Yanga Gwambina leo. Msimamo, Yanga ipo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ikiwa na jumla ya pointi 54. Na habari nyingine nasema Dulla Makabila ajiunga Simba. Kwa heri Mourinho Tottenham. Tuchel kuongezewa mkataba. Zulfa ajinoa kufuata mkanda. Na habari nyingine nasema Tanzania yaanza vibaya wavu Afrika. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa nasema Yanga waapa kuwatenda Gwambina kwa Mkapa, nao waapa kuwabadilisha kikosi. Habari nyingine nasema mfuko wa sanaa utamaduni mbioni kuzinduliwa. Gomes ahamishia mipango kwa Kagera Sugar. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa nasema Yanga kuendeleza walipoishia. Hilo ni swali. Na habari nyingine nasema Waganda kuchezesha mechi na Mongo Raja Casablanca. Mongela kuzindua michezo ya Mei Mosi leo. Na habari nyingine nasema Mourinho atimuliwa Tottenham. Baraza aichimba mkwara Simba. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa nasema ligi ya mabingwa Ulaya vipande viwili. Madrid, Barcelona, Man United, Liverpool, Man City, Juve, Inter, Chelsea zatangaza kujitoa UEFA. Huku ikiwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga kumshusha kocha El Merreikh. Orlando ya mnyemelea Onyango wa Simba. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa nasema mtihani wa tatu kwa Mwambusi ni katika mchezo ya ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine nasema Mourinho achota shilingi bilioni 64.6 Spurs. Gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa nasema Yanga kumenoga, Nabi atua aanza hivi, apitiliza uwanjani kuanza na Azam Jumapili, Simba wanamjua nje ndani. Gomes aonyesha vidole vitatu. Mourinho afukuzwa Spurs. Premier League leo Jumanne, Chelsea versus Brighton saa 4 kamili usiku Stamford Bridge. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema piga chini, Mourinho afukuzwa, warithi watajwa. Sosha amchambua Mason. Na gazeti Sport Extra linapambwa na habari kubwa inasema Mo Dewji amalizana na beki wa Morocco, anakuja kumrithi Tshabalala Simba. Jose Mourinho atimuliwa Spurs. Zahera aanza kazi Simba Sports Club kimya kimya. Na habari nyingine nasema kocha mpya Yanga aanza na Gwambina. Bilionea awapa mzuka mastaa Yanga, awawekea shilingi bilioni 1. Milioni 150 zampeleka Tshabalala Yanga. Basi hilo ni gazeti la Sport Extra likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 20 mwezi wa 4 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumanne njema.